FM. Zero Planet.
Jamaa ananiambia kwamba audio inatoka next week na vitu kaa hizo hapo. So endelea kusikilizia mzee. Umeendaka vizuri. Endelea kusikilizia, lakini video tayari ipo YouTube. Unaweza kaingia kwenda kucheki kwa kati, itakaa vizuri kinoma noma. Ila kwa time hii hapa ni time ya kunyoka naye hapa kati, itakaa fresh sana sana na sana. Mambo vipi Joh?
Poa poa, kwema.
Eh bana, kwema sana mwanangu. Upo live Vice FM midday.
Na hamna noma kabisa, niambie.
Poa poa. Kwa mimi na wengine ambao tumeshabahatika kuitazama video ya ngoma yako Kata Leta. Kata Leta inamaanisha nini?
Kata kata leta. Yaani kata nipe.
Yaani vipi vipi, yani kata ni kukata au kata vipi?
Kukata, yani kuzungusha, like, shake it, give it to me.
Na leta?
Give it to me, unajua leta, like, yani it's like shake it, bring it to me. Yani kata leta. Umeelewa bro?
Yeah.
Leta ya leta ya Kiswahili sio leta ya barua. Ile kama nakwambia leta ile.
Okay. Ujue nilivyosikia Davido kaimba Kiswahili hicho Kata Leta, mwana bana, nikaanza kuhisi labda sometime inaweza kawa ni lugha za kwao kwa kama kinagobe, mwana bana, lakini nashukuru pia, yani nashukuru kwa sababu kanyosha vizuri mzee.
Sana sana. Hapana, mimba hapana, mimba Kiswahili kitupu. Na unajua mwanzo tulitumia tulikuwa tumeshatengeneza chorus kila kitu. Lakini tukamwambia kama yeye anaona atashindwa kuimba Kiswahili basi anaweza kuweka Kiingereza au jinsi ambavyo anaona anaweza kufanya. Akasema mimi nitapenda sana nikiimba Kiswahili na nikinyoosha kweli kweli.
Na mpango au wazo la hii Kata Leta, yani hiyo ni kitu fulani unafikiria Kata Leta alafu anaimbishwa Davido, ilikuwaje pia?
Hivyo ni vitu ambavyo vinakuja wakati tukiwa studio bro. Hata sisi huwa tunajiuliza vitu vinatokaje, lakini tusema labda ndio maana ya talent na jinsi ambavyo Mungu anaingilia dunia yake. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu huwa yani hizo idea huwa zinakuja bro.
Yeah.
Nikisema ukiniuliza zimekujaje hata mimi sijui, lakini unajua ndio tulivyoumbwa sasa. Ni kama mtakuuliza hivi unavyokuwa unatangaza inakujaje, yani huwezi kuexplain.
Kuna vitu fulani mimi naviona kwenu tu weusi, yani unajua.
Maana ya talent ni kwamba unaweza kufanya kitu ambacho watu wengine hawawezi kufanya. Hii ndio maana ya vipaji.
Kwenye ngoma mwanzoni pale nasikia na real on the beat na vitu kama hizo hapo, kwamba Davido alikuja Bongo kufanya vocal au ilikuwaje kwaje au mlimtumia project?
Hiyo hope kafanyia Nigeria. Tulitumia project kama na mwenzake, tulimtumia project na hiyo chorus kama unavyosikia maneno, melody na kila kitu tulishatengeneza wenyewe tukamtumia. Umeelewa?
Yes.
Ili yeye aifanye kama ilivyo ama aweze kubadilisha akiona kama Kiswahili kitamsumbua, lakini akapenda na akaimba kama ilivyo. Kwa hiyo tulituma vocals akaingiza kwao, akabadilisha vocals na kama hiyo. Ndio teknolojia bro.
Kingine kikubwa nimependa sana ile video. Sijui nani director ile video.
Ameshiki niki
Okay, haina noma. Na kitu kingine ni nikahisi labda director namna gani nikafanya vizuri. Mmefanya Nigeria au mmeshutia South Africa?
na ni sana South Africa.
South Africa, haina noma mzee. Tumepiga story na wewe juzi kati tu hapa. Fanya kama unaongea jambo la mwisho na Watanzania ambao wanafuatilia mziki wako pia.
No, mimi naomba tu watu waingie kwenye YouTube channel ya Joh Makini wakapost ambayo video ni mara nyingi. Kana siku moja Mungu akipenda tutakuja ndio mtasikia hivi.
Haina noma kaka, pamoja sana.
Poa poa.
Eyo eyo eyo, mtu mzima Joh Makini all the way kutoka pande za A-Town City. Ngoma yake inaitwa Kata Leta na vitu kaa hizo hapo bana, ina video moja nzuri sana. Kichupa kizuri of course na vitu kaa hizo.